Aliyekutuma ni Mungu aliye hai. Hiyo vita anaichukua. Ondoa kwenye akili yako, mwamini yeye. Maana anasema namtuma malaika. Unajuaje malaika ni mimi nimetumwa kwa ajili yako kupeleka kwenye ile nafasi? Unajuaje kama ni mimi nimepakwa mafuta ya malaika kwa ajili yako wewe ili kupeleka kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikusudia? Unajuaje kuja kwako Kigoma ni njia ya kupeleka kunako pale ulipokusudiwa? Jawa na kiu. Ninauona uchawi ulitokea kijijini kwenu, ulitokea kwenye kijiji unakotokea, ukaja ukaungana na Wakigoma, wakasema safari wanakumaliza, hawakumalizi. Piga! Na upiga! Na upiga! Na upiga!
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Naomi Chibuje. Namshukuru Mungu kwa neema hii aliyonipa na kibali kuja Kigoma. Namshukuru Mungu wa Efatha. Namshukuru kwa ajili ya baba yangu mtume na nabii aliyenilizia mimi na kuniamini kunituma Kigoma. Ninawashukuru watu wa Kigoma, walitupokea vizuri. Tumeishi katika pendo, wametulisha, wametunywesha. Tumemwona Mungu hata siku ya leo tarehe 17. Amefanya mambo makubwa ambayo ni magumu kwetu, yalikuwa hayawezekani, lakini kwa siku ya leo yamewezekana kwangu mimi Naomi. Nimeona vitu ambavyo nilikuwa naviona kwangu mbele yangu ni vigumu, lakini nimeviona ni vyepesi kwa kile nilichokipokea siku ya leo. Nasema Mungu awabariki watu wa Kigoma, azidi kuwatunza na kuwazidisha zaidi na zaidi. Na Mungu ambariki baba yangu mtume na nabii pamoja na mama yangu Eliakunda, pamoja na wachungaji wangu niliokuja nao, mchungaji Lecho. Mungu ambariki sana. Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa Sara Julius Kiula, natokea Dar es Salaam, Mwenge, eneo la Shalom. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ya ajabu, jinsi ya pekee ambavyo ananitumia kila itwapo leo. Tulianza safari tarehe 29 mwezi wa 6 2020 toka Dar es Salaam mpaka hapa Kigoma. Tunamshukuru Mungu kwa kweli tulifika salama. Tulimuona Mungu kwa jinsi ya tofauti na jinsi ya pekee. Ametuhudumia, tumekula, tumekunywa, tumelishwa kwa jinsi ya tofauti, vya mwilini, vya rohoni. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tulikuja kwa kazi ya kufanya injili, kwa vuna watu, kuwaleta kwa Yesu. Tunamshukuru Mungu, tumewaona, Mungu tumemwona kwa jinsi ya tofauti kwa maeneo ya watu huko majumbani. Kuna watu ambao walikuwa wagonjwa, kuna watu ambao walikuwa hawawezi kula mpaka watumie majivu ndo chakula kinapita, lakini tunamshukuru Mungu, Mungu wa baba yetu, Mungu wa mtume na nabii Josephat Elias Mwingira. Tumeiona nguvu anayotenda nayo kazi kwa kweli. Mungu amefanya miujiza, Mungu amefanya uponyaji kwa wale watu wamepokea uponyaji, wameweza kula vizuri pasipo kutumia majivu, wameweza kutembea, wameweza kuongea, wameweza kupata upatanisho katika ndoa zao. Kwa tunazidi kumshangilia Mungu wa Efatha tukisema kwamba asante Mungu wa Josephat Elias Mwingira, unatenda, unaweza na unafanya kila itwapo leo. Na pia tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ya tarehe 17, kwa jinsi ya pekee tumemwona Mungu akimtumia mtumishi wetu, mchungaji wetu, Mchungaji Beni Mpele. Kwa kweli ameachilia nguvu ya ajabu, ameachilia vipawa, tumeweza kupokea, tumeweza kulishwa na kunywa. Kwa hiyo binafsi mimi mwenyewe ni mmoja wapo ambaye nimepokea vitu vya tofauti kwa kweli. Naondoka hapa kwenda Dar es Salaam nikiwa na nguvu mpya, nikiuishwa mwili na roho katika nafasi nyingine. Kwa kweli namshukuru Mungu na namshangilia Mungu kwa hilo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sara Mwanyika. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunileta katika mkoa huu wa Kigoma. Nimefurahia, mkoa wa Kigoma ni mzuri. Nimewafurahia watumishi wa Mungu, na hata siku ya leo ambapo mtumishi wa Mungu Beni Mpele alikuwa anatuaga, nimeona nguvu ya ajabu sana ambayo kupitia mtumishi wake amemtumia. Leo hii nimefunguliwa. Ninamshukuru sana Mungu, ninamtukuza sana Mungu wa Efatha, Mungu wa baba yetu mtume na nabii Josephat Elias Mwingira. Pia napenda kuwashukuru watu wote wa Kigoma kwa jinsi ambavyo walitupokea. Kwa kweli ni watu wazuri, wametupenda, wametulisha. Yaani ninamshukuru sana Mungu wangu. Ninasema asante, ninawapenda watu wa Kigoma, ninawapenda, ninapenda Efatha. Asante sana Bwana Yesu. Haleluya.
Kwa jina naitwa Jema David Chambi. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kupitia safari ya uinjilisti nimemwona Mungu sana. Wakati safari tumeimaliza, tunakuja hapa Kigoma mjini kwa ajili ya kuagana na kiongozi wa hapa. Nimemuona Mungu, nimefunguliwa na mengi mengi ambayo nilikuwa nimefungwa nayo. Ninambariki Mungu, sasa hivi nimekuwa yani tunajisikia mwepesi hata mwili wangu. Ninamtukuza Mungu kwa kweli kwa kupitia safari hii ametenda kwangu. Ninambariki Mungu.
Kwani uliingilia macho yake? Nakuuliza. Kwani uliingilia macho yake? Unanielewa tuseme? Nakuuliza, unanielewa tuseme? Hivi si unaelewa ninachozungumza, unaelewa nini ninachozungumza?
Naitwa Vivian Philemon. Katika ibada ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa kuna macho yangu yalikuwa na shida, kuna vitu viliingilia kwenye macho yangu. Nilikuwa namsihi Mungu toka mwaka jana mwezi wa 5 kwamba hichi kitu kinitoke, lakini mtumishi alivyokuja Mungu akamgusa, akakutana na ile shida yangu. Kwa hiyo niko huru.
Ninachojua mimi ni hiki. Ili Mungu akujibu ni lazima ufanye jambo. Ahadi ya Mungu iko pale pale, lakini ili itimie kwako ni lazima ufanye jambo litakalosababisha ile ahadi itimie. Mwanangu, umefanya jambo. Umefanya jambo. Na hilo jambo limeandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu.
Naitwa Rose Richard. Nimekuja mkoa wa Kigoma. Namshukuru babangu Apostle Mwingira kwa neema alionipa. Maana neema kipekee kuja katika mkoa wa Kigoma. Nilifika Kigoma nimefurahia, nimekutana na kamanda wa Bwana Yesu Beni. Nampenda sana babangu Beni, maana ni kamanda wa Bwana Yesu. Nimeiona nguvu ya Efatha, nimeona mamlaka ya Efatha. Na kufika Kigoma, kwa sababu huu ni mji ni Kigoma, na mimi maisha yangu yaligoma. Kwa kufikia Kigoma hapa katika huduma ya Kigoma, kufanya kazi katika huduma ya Kigoma. Kwa hadi sasa namshukuru Mungu, nimefunguliwa, maisha yangu yamewekwa huru. Haleluya.
Haleluya, mpenzi mtazamaji, hao uliowasikia ni watumishi kutoka zoni ya Shalom. Sawa sawa na neno la Bwana alivyosema ni mtume nani, walikubali kutumwa, ndio maana wakakutana na hatima maisha yao, wakakutana na baraka ambazo Mungu aliwaandalia. Ulimsikia mtumishi wa Mungu Benson Mwanempele akiwaambia ya kwamba Mungu anasubiri ufanye kitu katika ufalme wake ili na yeye afanye kitu kunako maisha yako. Basi Mungu amefanya kitu katika maisha yao. Nikwambie jambo la muhimu sana. Popote ulipo, usisite kumtumikia Mungu, usisite kufanya mambo ambayo yataugusa moyo wa Mungu ili aguse maisha yako. Subscribe channel yetu Efatha Church Kigoma, ingia pale kwenye YouTube search, itakuja alama nyekundu imeandikwa subscribe, minya, itakuja alama kengele, iguse pale kwa ajili ya kupokea notification zote kila tutapoweka mahubiri, shuhuda, nyimbo, itakuletea ujumbe. Ukiingia utakutana na baraka za Mungu. Pia katika Facebook usisite kuendelea kufuatilia, like page yetu, uendelee kupata mtiririko wa matukio, uone namna gani Mungu anavyotembea kunako ardhi ya Kigoma, namna gani Mungu anavyoishi na kuwatumia watumishi wake.